Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Ah! Mzee mwenye na hirizi msikitini.
Ah! Waje na hirizi umu we mwanga we. Wazihirisha uchawi wo. Mwanga mkubwa we. Janga hilo. Janga wakimbiani mwanga we.
Tunakuyata mzee mwanga ule.
Asia
Wakufanya
Ni mzuri kwa maua, akipata uchanja ndege anatua.
Shi.
Washu! Shwana! Shu! Washu!
Usimwite Shu. Mkobao Naomi huwa. Bwana weye nakaa na weye humu ndani. Na kupikia futari, na kupikia daku. Kumbe hufungi. Mtu nzima saba na akili wafanya mambo kama haya. Kazi yao ni kunihimiza mpikia futari mapema, nipikia na daku na mapema. Kumbe una yako ndani wayafanya.
Mke wangu, kwani wewe unatakiwa uwe na kaba? Yaani ni kuwapa watu faida. Ni stiri mke wangu. Ni stiri ni kuombe samani.
Mkustiri. Msiseme sana watu wakasikia. Mienda nataka watu wasikie hasa na waje washuhudie. Haya mambo unayofanya mazuri haya eh. Wewe ogopa watu, ogopa Mungu eh. Ha? Ogopa watu wewe eh? Basi mimi nataka hudhuria jamaa njani, mje mshuhudie.
Mke wangu, hebu tukae chini tuyamalize haya. Haya mambo mbona yanazungumzika mke wangu? Yaani tuwape watu faida.
Mambo yazungumzika. Wewe una mmoja kwa aliyofanya? Kama ni mtoto basi tungenkanya. Kwani kijana tungesema hana adabu. Hata wewe kongwe zima. Eh? Sabana akili mvitele kichwa wewe. Kwa laizi. Huo ni aibu eh? Ha? Huo ni aibu. Waja tubuli ni wewe. Kesho kutwa wataka kufa. Hapali ba hupunguani miaka 75.
Mke wangu, kufa na kufa mtoto mdogo aliozaliwa leo itakuwa mtu mzima. Hebu angalia, inaweza kupata ajali ya IST kushinda chifuso. Mke wangu, naomba unisamee, mimi nimepitikiwa mke wangu.
Kufa fa mtoto akafa mtu mzima eh? Basi kama ukijua kwamba uivao ndio uvunao hivi nauka. Hasa we. Hasa kibati.
Dongo, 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 dongo. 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 Tumeyataka wewe dongo haya.
We fanya. Twakusubiri weye tu hapa, watu wote pesa washazileta, la kumbakia weye. Mwizi ataka kwenda zake acherewa. Kama huna so useme tu. Unjiani gani? Shu. Hayo mambo hayo mimi kila siku ndo ninayo yakataza. Musicherewe. Muda tuliopanga uwe ule ule, na sisi wengine tuna kazi zetu tutoka tukafanye hivyo jamaa.
Mwajua aloke kontani mwayajua au mwanilaumu tu? Hebu kwanza niuliza kuna nini?
Shu. Mambo yangu atuletea hapa si yanatuhusu na nini?
Ya kuhusu maana lafanya haya mumeo kama tuna heri msikitini.
Subhanallah.
Tena naambia vipi? Nakwambia kanzoma kila mtu. We. Babu watu ndevu zataka zinguke.
Lakini Shu, mambo mengine nsiri. Ukisitiri aibu za mwenziwo na Mwenyezi Mungu atasitiri aibuzo.
Hapa nyata siri dada yangu. Mzee Mwinyi kanaonekana na kabla kila mtu video hivi. Na mbona leo mzee Mwinyi alikuja kwenye simu.
Kama mazuri, mbona ya kwenu husemi? Mbona husemi kama babako afungi?
Astaghfirullah. Hafungi.
Mimi hayo siyajui lakini.
Kama huyajui mimi nitaka kwambia. Leo ninapita kwenu. Mameo kana mbana babeo na chakula kwenye mkoba enda kila mchana hafungi. Mbona husemi?
Jamaa, dunia yaelekea wapi saa hizi? Watu wazima wale na mvitele, huyu waambiwa kama tuna hirizi msikitini, mara huyu hafungi. E jamaa, jamaa eh? Ah, tukumbukeni Mungu. Ka!
Hiyo ndo kawaida ya Uswahili ni baba.
Huyo mwana wa mwanga. Mwana wa mwanga we. Siku ile ukitaka nipige siku ile tulivyo tukinsema babako. Leo kanzihirika.
Nye vipi mbona siwaelewi? Eh? Mwaja nikutana natulia hapa na swamu yangu, mwaja niletea utiritimba.
Hutuelewi? Kwani hakuwapo wewe msikitini? Au yasemwao huyasikii?
Msikiti gani? Mimi kuniona hapo msikitini?
Sikiliza Goro, usimfiche, mwambie ukweli. Babako leo msikitini kanaonekana kambwaga hirinzi. Tena si hirinzi, mito mizima kwa benki.
Kumbe ndiyo maana kila sadaka ijao pale msikitini yafika kwa babako. Wakati pana wazee tele pale msikitini wenye busara, ile sadaka haifiki mikononi mwao, yafika kwa babako yeye. Na akishaipata yeye tu basi, hawapi na winziwe. Sasa sie vijana tukikaa tukisema tuonekana sie hatuna adabu. Na wewe wataka vita swala kitajwa babako kwa uokosi. Aje akituroga msikitini hatupati chochote.
Alafu nyie naona sasa mwataka nizoea vibaya. Kila siku nakuta nyie mwakamu kinsema baba yangu vibaya. Hiyo tabia hainipendezi. Msione na kaa kimya. Takuja ntia mtu adabu. Bilisi wangu amumwezi nyie. Ama takuja jitu santu mweke hapa begani. Dinda naye makandani huko nilibe mapigi we. Kisha nilifukia kwenye shimbo. Heh.
Ah, utakereka sana mwaka huu. Tena twakupata hazari, twakupata hazari, chonde chonde mwambie babako. Pale msikitini hatuntaki. Se hatobuswalishwa tena mwanga. Sawa? Hatuntaki pale msikitini, hatobuswalishwa mwanga. Na hapana Mungu na mtume tukija tukimwona twajampiga mawe. Hatobmuasihara na dini sasa hivi.
Najichesa hasa kwanza. Tena kwa jeuri na kukaza sauti. Mwaja mpiga mawe. Ha? Waji kazi ya nini we? Umpige baba mawe. Basi hevya. Hey. Sisemi. Nendani vyenu.
Tena na hapana Mungu sasa twakwambia. Ama labda uje utupige kwa uchawi. Lakini kwa kutuijia hivi hivi dhahiri tu kama babako anavyoonekana afanya mambo ya dhahiri na apigwa picha. Na ukaja ukatufanyia hivyo na hapana Mungu na mtume twaja kutia jela wewe tukufunge. Hatuna masihara sasa hivi na dini. Hey.
Nendani hebu.
Na wewe njoo msikitini uone ya babako.
Nendani.
Twenda zetu lakini kawaida ya mwana wa mwanga na ya wa mwanga. Na kwa hivyo ujavo wewe. Hey, lazima uwe mwanga mchawi mkubwa.
Enyi. Msinitafutie sababu. Maana jua mwatafuta sababu mtu nimpige apate kipolo cha mchele. Ndo tabia zenu hizo, waleta kuja litafuna jitu kama matandu. Wana haramu nyinyi. Nyentokonyoani tu.
Binti Omari.
Na mume wangu.
Mke wangu stahamili. Hii ndiyo dunia, eh? Watakalia mpaka lini? Eh? Mimi natambua kinachokuliza. Lakini yote haya tumwachie Mwenyezi Mungu. Ustahamili mke wangu.
Nitastahimili vipi mie? Kwenye upate watoto wananicheka mie. Nje huko mitaani watu wananicheka mie. Nistahimili nini? Nistahimili kitu gani mie nitakachostahimili?
Sikiliza nikwambie, yote haya yaletwa ni Mwenyezi Mungu, eh? Na nsihili analile, eh? Tuseme weye unavyotaka weye, ulie mpaka upasuke, si tujiue, tukazinge sumu tunwe, tukazinge kamba tujitundike, tukajitie kisimani. Basi mke wangu, hili ya kufanya ni kustahamili na kusimama naye ni Mwenyezi Mungu kashatupa hili, eh? Ili tumuombe shufaa atusamehe kwa makosa tunayofanya. Stahamili mke wangu, hili si ya kulia, eh? Kama utakalia twende ukalie huko ndani, eh? Usililie hapa nje.
Haya, unuka. Unuka twende ukalilie huko.
Nasema hapa upiti. Hapa upiti mke wangu. Hapa upiti. Nataka uniambie hili Pemba begi unaenda nalo wapi? Ramadhani unanikimbia?
Ukapo njiani. Mpisha hapo mlangoni, halafu unapokwenda utapajua. Nenda zangu nyumbani kwetu.
Ah, mke wangu sikiliza, unaenda kwenu kufanya nini? Mimi na wewe tunaweza tukakaa chini ili jambo tukalizungumza linazungumzika. Utakuwa unaenda kunifedhehesha mke wangu, tafadhali. Ramadhani, hebu fikiria mwenye mke wangu.
Haya mambo hayazungumziki hapa. Lazima nende nyumbani kwetu kwa sababu ndani yake anaingia kidini. Nende nikakutane na wazee, tuwatafute mashehe, tukae nao ili watuambie hukumu ya kukaa na mwanamume asiyefunga nini au ni ipi?
Mke wangu, hao mashehe wa nini sasa? Wakati mashehe sisi tunao, kuna Makame Nuhusu, kuna Mau Mpemba, kuna Mwenye Mpeku Pekula Ungo. Tunaweza kukaa tukazungumza nao tukalimaliza tukasameheana. Hivyo utakuwa unanivua nguo mke wangu, tafadhali mke wangu. Binamize wangu tafadhali. Mimi nimekosea mke wangu.
Hapa sikai, lazima nende zangu nyumbani. Hika hapa taka nipige mhogo na pono. Hepe bukua tena jambo. Niacha nende zangu mie.
Sio muogo na hata muogo na mkundaji nitakupiga mimi. Lakini tulimalize wenyewe mke wangu tafadhali mke wangu.
Mpisha hapo mlangoni. Uka mlangoni. Hakupiga kiganja wewe. Mpisha hapo mlangoni.
Usiondoke mke wangu tafadhali mke wangu.
Mpisha hapo kizingitini.
Nakuomba usiondoke bwana mke wangu.
Usinizingie mashaka saizi, mpisha hapo kizingitini. Haka hapo ule vyo mchana pekee. Hakuna kuzingia na.
Mke wangu wewe nguvu hizo. Jamani. Hivi unaondoka kweli mke wangu? Mwaka wangu. Juma kupendwa si Juma kupendwa tena sipendwi.
Bwana Mau, wajua dunia hii si yetu.
Dunia si yetu.
Tena si yetu hasa. Kwa sababu juzi nankuta mtoto pale barabarani pale. Ha? Kamvangu ukitizama yule mtoto hatizamiki. Hii ishakuwa ni dunia ya mwisho sasa.
Kwa kusema kweli ni mitihani. Hii ni mitihani ambayo tokea zamani tayari ishazungumzwa kwamba ikifikia muda tukakataa kuyatekeleza yale ambayo kwa tuamrishwa ni Mwenyezi Mungu aliyompa mwongozo kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atatupelekea msiba zaidi ya ule ambao kwa tunautarajia, ndio kama haya yatokea. Lakini chengine ninachotaka kukuambia hapa, twazungumza twafanya hivi. Mwanzo tulikuwa tu mashauri, lakini kila muda ukienda mbele basi nakuwa na kusikiliza tu kwenye macho, lakini kwenye akili humo. Maana tushakaa sana. Si yetu tulipotoka msikitini saa 11 za asubuhi mpaka sasa hivi saa 12 jioni tu hapa.
Hata na mimi hilo ndio nalishangaa hilo hilo. Kwa sababu mara ile kufika saa kama hizi mzigo mpaka msikitini tushaufisa. Lakini mpaka saa hizi hawajaja hapa. Saa 7 hiyo takukaribia hajakaribia. Si bala hiyo.
Waswahili wasema hivi kwamba siku zote ni bora njaa isiyoua kuliko shiba yenye masimango. Na haya yashakuwa masimango sasa.
Kweli, kwa sababu ukija ukivimbiwa wajiuta hupati tapa kushika.
Wapigie simu. We simu si unayo?
Simu ninayo lakini
wapigie.
Halo.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba, salama?
Salama tu, alhamdulillah.
Haya baba, mbona mnachelewa? Maana mpaka sasa sisi tunawangoja toka asubuhi mpaka saa hizi jua liatua tena hilo. Na hamjafika. Muwapi?
Mzee Mwinyi Tulikuwa tumeshajiandaa tunataka kuja huko, lakini kuna taarifa tumezipata.
Na
Kwa hiyo
taarifa gani hizo?
kuna taarifa kwamba msikiti wenu unajishughulisha na masuala ya kishirikina, na wewe kama ndiye mwenyekiti wa kamati ya msikiti ndiye ambaye umekamatwa na ushirikina huo. Kwa hiyo sisi tumekaa tumefikiria, hatuwezi kuleta swadaka katika sehemu yenye ushirikina. Tumefikiria bora tupeleke katika vijiji vingine tu.
Sasa baba, hayo yote ni choyo hicho, hao ni choyo tu basi, sijafanya kitu.
Umaliza? Ushamaliza?
Namaliza ndio mambo, habari ni
Mie hili nilijua zamani kama litatokea. Kwa sababu we ushirikina kunaufanya maji ya kunywa. Hufanyi lolote bila ushirikina. Mpaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani pia wafanya ushirikina. Maana ninakumbuka kwamba hichi si kilemba hichi. Ni ushirikina mtupu. Usingejifunga kilemba hicho Ramadhani usipokuwa ni unafiki. Sasa wewe fanya mambo yako. Hayo hayo ushirikina. Mie ni ntuna vyangu. Kiduka changu tu chanitosha mie kupata riziki yangu.
nikisema mwenzangu, utaniwaizi kidogo yake wanipiga nini madongo.
Ah. Hatoki hali ni dogo ile nchi kavu. Na siku zote watu wasema mwana wakuwa hanyi ulala. Haukusahau. Na kusudi haiambiwi pole. Na wewe ushirikina waufanya kusudi. Sasa kama ufanya kusudi kana kusudio.
Alhamdulillah. Rabbi we Mwenyezi Mungu we, nihifadhi mja wako, takuwa mwenye juani mie, Tayari nkuwa ziki na balai kijiji kizima hiki, watu wote wanikopera mie, watu wote wanikopera mie.
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa, huenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya laana kujiropokea, kutwa kuyasema.